Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalam ala rasulillah. Wabali tuko Baghani.
Baghani.
Tuko Baghani lakini si Baghani ya Kibokoni, ni Baghani ya Likoni, na tuko na mheshimiwa hapa MCA wetu.
Naam, salamu alaikum.
Bwana Manwar.
Salamu alaikum. Shukran sana, karibuni Bofu, karibuni Baghani. Karibuni kwa wale wote wenye walitoa ruzuku zao. Inshallah Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi, awafungulie kila jambo lao. Na inshallah fadhila hizi za Ramadhani, inshallah watu wakifungua muadhini nao pia wapate fadhila katika zile fadhila ambazo Mwenyezi Mungu amezitaja kwenye vitabu vyake.
Amin. Basi kama tulivyotangulia kusema katika video iliyotangulia ya kwamba leo tuko Likoni kwa minajili ya kuja kusambaza tende katika misikiti 10. Kila msikiti tutabwaga boksi tano tano inshallah, na kesho tutakuwa upande wa Kaloleni, hivyo hivyo tutatembelea misikiti 10. Na naendelea tena kusema ya kwamba katika eneo la Likoni tukisema twasambaza tende kwa misikiti 10, haimaanishi kuwa katika eneo la Likoni kuna misikiti 10, la, misikiti ni mengi. Halikadhalika maeneo ya Kaloleni, na kuna sehemu nyingi nimepigiwa simu kuanzia mwaka jana, napigiwa simu tu, bwana usitusahau, usitusahau. Kwa hivyo tuendelea kuambia wafadhili wale ambao kwamba wenye neema kama hii basi watutumie ili tuweze kuzisambaza misikiti yote inshallah. Mwezi wa Ramadhani ukiingia, wawe watakuwa hawana upungufu wa tende wala changamoto ya tende. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sawa.
Najua kuna baadhi yenu mwashangaa, mheshimiwa abeba ndio kiongozi bwana, kiongozi.
Tuishi kwa mifano ya Mtume Mtume alituhusia kiongozi ajitokeze kwa kutenda.
kabisa.
Kama njembe naye pia ashike jembe kulima. Basi sio ukae tu kama hakuna mbora wa kiviumbe zaidi ya Muhammad. Na Muhammad alikuwa akienda vitani akipambana, na alikuwa akienda kufanya biashara, kwa hivyo mpaka saa hizi sio kiongozi ukae nyumbani ungoje kuletewa. Nenda kajitume kama Mtume alivyotoa mwelekeo.
Mwenyewe Bwana Mtume Muhammad alivyokuwa akiujenga msikiti wake, alifuatwa na maswahaba, ambiwa vipi, mbona abeba mawe tena? Akasema mimi afanye mstari wa kwanza.
Tuishi kwa mifano kabisa. Shukran sana.
Tutaonana jamaa.